Usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo
Heri ya mwaka mpya mtazamaji wa kipindi cha usafiri na Maendeleo kutoka LATRA. Ni furaha na raha sana mtazamaji tunapokutana siku na wakati kama huu hapa katika runinga yako hii uliyoichagua. Nikukumbushe mtazamaji, LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma zilizo chini ya Wizara ya Uchukuzi inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Na LATRA inadhibiti sekta kuu tatu. Sekta ya kwanza ni sekta ndogo ya usafiri wa barabara, sekta ndogo ya usafiri wa reli pamoja na sekta ndogo ya usafiri wa waya.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA pamoja.
Mtazamaji, hiki ukionacho ni kitufe cha utambuzi wa madereva ama i-Button. Kitufe hiki mtazamaji, wanapatiwa madereva wa vyombo vya moto kibiashara, hasa madereva wa mabasi masafa marefu pamoja na madereva wa magari haya maalum ya kukodi ama special hire baada ya kusajiliwa na LATRA. Lakini kwa muktadha wa kipindi cha leo mtazamaji, tunaenda kuangazia matumizi sahihi ya kitufe hiki cha utambuzi wa dereva ama i-Button. Kufahamu mengi kuhusiana na kitufe hiki, tafadhali ungana nami mtangazaji wako Malkia wa Nguvu kutoka LATRA, Bima Mbwana Jumbe. Mtazamaji, ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi sahihi ya kitufe hiki cha utambuzi wa dereva yani i-Button, leo Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imefika hapa katika kituo hiki cha magari maalum ya kukodi ama special hire kilichopo Kinondoni Biafra jijini Dar es Salaam. Lengo ni moja tu mtazamaji, ni kuweza kutoa elimu kwa madereva na wadau hawa ili waweze kufahamu kwa kina kuhusu matumizi sahihi ya kifaa hiki cha i-Button. Bwana Geoffrey Silanda ni meneja uratibu usalama na mazingira kutoka LATRA, na hapa amekutana na wadau hawa na kueleza masuala yafuatayo.
Kwa i-Button inatusaidia sana kwamba kufahamu kwamba dereva fulani yuko kwenye steering na inatusaidia kuweza kumonitor. Hizo ndio faida za matumizi ya i-Button. Tunaweza tukafanya accident investigation, sawa, tunaweza kujua dereva nani yuko kwenye steering, na tunaweza kujua kuna kitu kinaitwa uchovu wa dereva. Ile lugha ya kwetu wanasema fatigue management. Sawa, yani dereva anatakiwa afanye kazi saa 8, baada ya hapo hatakiwi kufanya kazi. Kama mamlaka tumekuwa tukifanya tafiti. Sasa tafiti hizi inabidi tushirikishane na nyinyi wadau, mtueleze upande wenu changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo, ili sisi na sisi tuweze kuzifanyia kazi, na sisi upande wetu tueleze, jamani, changamoto yetu sisi kama hivi tumekuja, jamani, tunaomba msitumie nini i-Button. Nimepata maelezo kwenye kikao chetu tulichokifanya awali, sawa, kwamba hizo i-Button hazipo, si ndio? Mimi nimetoa maelekezo kwamba kesho asubuhi hapa zile kampuni zinazohusika na i-Button waje hapa wapige kambi ili tuweze kuliondoa changamoto hii. I-Button ni mali ya dereva. Ukishapewa i-Button yako tunakuconfigure, tunakuweka kwenye mfumo kwamba linakuwa linasomeka jina fulani. Kama ni Ramadhani anaendesha, imesajiliwa, sawa, linaingizwa jina Ramadhani fulani.
Mtazamaji, madereva wa magari maalum ya kukodi hapa Kinondoni Biafra wameonyesha kwa kiasi kikubwa kufurahishwa na elimu hii iliyotolewa na LATRA. Hapa wanatoa yao ya moyoni baada ya kupatiwa elimu hii.
Tunashukuru LATRA leo kwa kuja kutembelea ofisini kwetu, kwa kuja kutupa elimu ya hii button. Tunashukuru sana. Nadhani hata toka hapo mwanzo mchakato tulikuwa tumekuja kupewa maelekezo kuhusu hii button, kama tulivyokuwa tunapewa maelekezo kuhusu elimu ya kwenda kufanya mtihani LATRA. Wengi tumeenda na wengi wanaenda. Tunashukuru sana. Na hata ile vita barabarani kwamba ukimwona LATRA unamchukia, kama elimu iliyokuja kupewa leo ungekuta hatuwezi kuchukiana, kwa sababu unakuja unapewa elimu kwamba kitu hichi kinatakiwa uwe nacho na utendaji kazi wake unaelekezwa kama maelekezo tulivyopewa. Ni elimu ni nzuri, hakuna dereva ambaye anakataa elimu. Mbona tunafuata sheria barabarani? Lakini tunashukuru kwa elimu tuliopewa. Nadhani sidhani kama kuna dereva atakosa hii batani kwa elimu tuliopewa.
Mtazamaji, kitufe hiki cha utambuzi wa dereva kimerahisishia sana mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA pamoja na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani katika kumfahamu dereva ambaye anaendesha chombo iko akiwa barabarani. Hapa Bwana Geoffrey Silanda, meneja uratibu usalama na mazingira kutoka LATRA, anaelezea kwa kina kuhusu maana halisi ya kifaa hiki ama maana halisi ya kitufe hiki pamoja na faida zake lukuki za kutumia kwa usahihi kabisa kwa dereva huyu akiwa barabarani.
Leo tuko hapa katika kuimarisha matumizi ya kitufe cha utambuzi wa dereva kwa maana ya i-Button. Katika utafiti na kaguzi ambazo zimefanya, imebainika kwamba madereva wengi wa special hire wamekuwa na upungufu, kwa maana wamekuwa hawatumii kikamilifu kitufe cha utambuzi wa madereva, hivyo kusababisha kuzorotesha juhudi za kuimarisha usalama barabarani. Kwa hatua hii tumeona kwamba tuje hapa kwenye kituo kilicho kikubwa tuweze kuongea na madereva ili tuweze kuwafahamisha yale yanayohitajika katika utekelezaji wa mfumo wa utambuzi wa dereva kwa maana ya i-Button. Vile vile tumekuja kuchukua changamoto zao, maana tusikae upande wetu peke yetu, lakini tumeona kwamba tuungane nao ili tuweze kukaa pamoja na kubaini dosari zilizopo baina ya pande zote mbili, kama timu tuweze kutafuta namna ya suluhisho, hatimaye tuweze kuimarisha lengo letu kuu ambalo ni kuimarisha usalama barabarani. Kwa kweli mapokeo yamekuwa ni mazuri. Of course tumepata, kulikuwa na changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili katika matumizi hii ya i-Button, na tumekubaliana kabisa kwa kauli moja kwamba kesho asubuhi tutakuwa na session ya kutoa tena elimu. Vile vile tutasajili hivi vitufe vya utambuzi wa madereva kwa kila dereva aliyepo hapa. Tumekubaliana kwamba wale wazabuni wote ambao mamlaka imewapitisha watakuwepo hapa katika zoezi zima la kuwasajili katika mfumo wa utambuzi wa dereva.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia, LATRA tumefanikiwa kupunguza ulanguzi wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS
Mtazamaji, i-Button ni nini? I-Button ni kitufe cha utambuzi wa dereva anachopatiwa dereva wa vyombo vya moto kibiashara, haswa dereva wa mabasi haya maalum ya kukodi ama dereva wa mabasi ya masafa marefu, kwa lengo moja tu la kuweza kumfuatilia mwenendo wake pindi anapokuwa barabarani. Kitufe hiki kinatumikaje mtazamaji? Mara tu dereva anapopatiwa kitufe hiki, anatakiwa agusishe sehemu maalumu katika basi lake. Mara tu anapogusisha, basi taarifa zake zinatumwa moja kwa moja kupitia mfumo wa VTS. Lakini dereva huyu anatakiwa pia agusishe kitufe hiki katika gari lake mara anapofikisha saa 8 baada ya kuendesha gari lake. Mtazamaji, kitufe hiki cha utambuzi wa dereva yani i-Button ni mali ya dereva husika, na dereva huyu anapaswa kukitumia kitufe hiki peke yake. Inamaanisha kwamba haruhusiwi dereva huyu kumpatia kitufe hiki dereva mwenzake, kwa sababu atakuwa ametenda kosa kisheria na kikanuni. Hapa mtazamaji, Bwana Geoffrey Silanda anaelezea kwa kina kuhusiana na sharti hili, lakini vile vile anaelezea ni kwa namna gani dereva huyu anaweza kujisajili na kujipatia kitufe chake cha utambuzi yani i-Button.
I-Button hii imetengenezwa na imeandaliwa kwa ajili ya dereva mmoja kwa kila i-Button, na kamwe hairuhusiwi kabisa kutoka dereva mmoja kwenda dereva mwingine, kwa maana i-Button ya dereva X kutumiwa na dereva Y. Hapana, hairuhusiwi kabisa na kanuni inakataza kabisa. Na hatua za kisheria zinachukuliwa iwapo itabainika kwamba dereva asiyehusika ametumia i-Button ya dereva mwingine. Ili dereva asajiliwe kwenye mfumo wa utambuzi wa dereva, inabidi taarifa zake zipelekwe kwa mzabuni ambaye mamlaka imepitisha. Kwa sasa tuna wazabuni wawili ambao wameendelea na utaratibu wa kuwasajili hao madereva. Kwa hiyo mara akishafikisha huko taarifa zake zinahakikiwa na zinaingizwa kwenye mfumo wa wazabuni ambao wameshathibitishwa na mamlaka. Baada ya hapo mamlaka tena nayo wanaingiza taarifa za dereva huo kwenye mfumo wake, ndipo taarifa za dereva zinakuwa zinajulikana mahala popote alipo. Nitoe wito kwa wamiliki wote ambao kwa sasa wamehodhi hizo vitufe vya utambuzi wa dereva. Kweli tumepata malalamiko kutoka kwa madereva. Tutoe wito kwamba vitufe vya utambuzi wa madereva ni mahususi kwa madereva na ni mali ya madereva husika. Kwa hiyo wasihodhi hivyo vitufe. Na nitoe wito kwa madereva pale ambapo wanakuwa wanapata changamoto ya vitufe vyao kuhodhiwa na wamiliki wao, basi waifahamishe mamlaka na itachukua hatua mara moja.
Samia oye!
Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee.
Mtazamaji, Disemba 31 mwaka 2024, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ilitoa taarifa yake kwa umma kuhusu matumizi ya kitufe cha utambuzi wa dereva yani i-Button kwa magari maalum ya kukodi ama special hire. Na taarifa hiyo mtazamaji, imeainisha bayana kabisa kwamba madereva hawa wa magari maalum ya kukodi, yani madereva wa special hire, wanatakiwa kutumia kwa usahihi kitufe hiko cha utambuzi yani i-Button, na kwa ambao bado hawajasajiliwa waweze kufanya hivyo ifikapo tarehe 12 Januari mwaka 2025. Mtazamaji, na katika kurahisisha kazi hii ya kuwasaidia hawa madereva kuweza kujisajili, taarifa hiyo iliweka bayana kwamba mamlaka imeweka kambi katika baadhi ya maeneo ikiwemo eneo hili la Msata.
Tuko eneo hili la Msata mkoani Pwani. Jambo la msingi ambalo tumetuleta mahali hapa ni kwa ajili ya kufanya usajili wa madereva kwenye mfumo wa i-Button, hasa kwa madereva wa magari ya kukodi maarufu kama special hire. Ni kwamba kuna magari mengi ambayo kwenye mfumo madereva walikuwa hawajasajiliwa na mengi ya special hire yalikuwa hayajafungwa mfumo wa i-Button. Kwa hiyo tuko hapa timu kamili kutoka LATRA, lakini vile vile tuna mafundi ambao ni wazabuni ambao tunafanya nao kazi kama mamlaka. Lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba magari yale yote ambayo hayana mfumo maalum wa kuruhusu dereva kugusisha kifaa cha utambuzi kwenye ile gari ni kwamba yanafungwa hapa hapa. Mwitikio umekuwa mzuri katika kipindi cha siku hizi tatu, zaidi ya magari 40 yameweza kufungwa mfumo huu katika eneo hili, na mwitikio umekuwa ni mzuri kwa maana ya kuwa kupata vitufe vya utambuzi wamekuwa vikipata hapa hapa na tumekuwa tukiwasajili moja kwa moja sisi wenyewe hapa hapa. Mfumo huu wa i-Button ni sehemu ya mfumo wa VTS ambao kusudi lake kubwa ni kuweza kumtambua dereva ambaye anaendesha gari. Ndani ya kitufe hiki cha utambuzi ambacho tunakisajili kunakuwa kuna taarifa zote za msingi za dereva, kwa maana ya kwamba majina yake kamili, namba yake ya leseni, siku gani ambayo leseni hiyo inaweza kuexpire na details za gari ambalo analiendesha na mmiliki wa gari ambalo analiendesha. Kitufe hiki ni mali halali ya dereva. Kwa wamiliki wengi wamekuwa wakitumia na kuamini kwamba ni mali ya kampuni husika au ni mali ya mmiliki, lakini katika kujenga uelewa ambao tulikuwa tukifanya mahali hapa, madereva wengi tuliokuwa tukiwahudumia tumekuwa tukiwaelekeza kwamba kitufe hiki ni mali ya dereva, hakina uhusiano wote na mmiliki. Na itakapotokea dereva anahama kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine, basi anaruhusiwa kuhama nacho kifaa, kwa maana ni mali yake kama ilivyokuwa leseni. Na sehemu yote katika kampuni yote ambayo atakwenda, akigusisha kwenye gari husika, taarifa zake zote zinaweza kuonekana.
Mtazamaji, hakika nyota njema huonekana asubuhi, na hapa madereva magari haya maalum ya kukodi ama magari ya special hire wameonyeshwa kupendezwa kabisa na kazi kubwa inayotekelezwa na LATRA, na haya ndio maoni yao.
Lakini nilipofika Msata Mizani nikakutana na kizuizi cha LATRA ambapo sio wabaya. Wanachokuuliza hapa, umesoma, umefanya mtihani wao na king'amuzi chao kinasoma na high button unayo. Kama una high button wanakuelekeza, na hapa hapa vinafungwa tu, vipo vizuri kabisa. Kwa hiyo kwamba nachoongea madereva tusio wabishi, kwamba madereva tupite Msata kama kawaida. Mimi nilikuwa sina, nikaelekezwa vizuri, nikafungiwa hapa sasa hivi.
Kitufe ni kizuri kwa madereva kujua ripoti ya dereva toka anapoanza safari ya asubuhi mpaka anapomaliza safari. Ni kizuri kwa madereva, ila tu wapewe elimu madereva kuhusu hichi kitufe. Madereva wote na washauri kwanza watumie i-Button kwa sababu inakutambulisha dereva, unaangalia mwenendo wa dereva njiani na wapi unapoanzia safari mpaka unamalizia. Mimi nawashauri madereva wajisajili, watumie i-Button, ni nzuri kwa safari.
Kwa hiyo nilifika hapa sikuwa na hii I-Button ambayo ni hii hapa. Nilisimamishwa na baada ya kuhojiwa walinipa elimu na manufaa ya hii I-Button. Nikaielewa elimu yao.
Wamekagua i-Button yangu, wamekuta isomi jina langu. Wamenifanyia usajili hapa mwingine, iweze kusoma jina langu. Nashukuru sana kwa huduma zao.
Mtazamaji, ndondondo si chururu, na usemi huu mtazamaji unaakisi kabisa kazi kubwa inayofanywa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA katika kuhakikisha kwamba madereva hawa wa magari maalum ya kukodi ama madereva wa special hire wanafanya kazi zao huku wakitumia kwa usahihi kabisa kitufe hiki cha utambuzi wa madereva ama i-Button. Na hii mtazamaji itasaidia kwa kiasi kubwa kuweza kupunguza changamoto hii ya ajali ambayo kiukweli imekuwa ikigharimu maisha ya Watanzania wengi. Mtazamaji, sambamba na swala hili la usajili ambalo linaendelea hivi sasa, bado Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inafanya ukaguzi kwa magari haya maalum ya kukodi, lengo likiwa kwamba madereva wanatumia kitufe cha utambuzi wa dereva pamoja na mfumo wa VTS kama vile inavyotakikana.
Leo tuko Msata kwa lengo la kufanya ukaguzi wa magari ya kukodi almaarufu special hire, na ukaguzi huu umeanza ni kupitia tangazo tulilolitoa tarehe 31, tangazo hilo likiwakumbusha wamiliki na madereva wote wa usafiri wa kukodi kuhakikisha mpaka tarehe 12 Januari mwaka 2025 wanatakiwa gari zao zote, madereva wao wote zimeunganishwa na mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi. Hii itawezesha mamlaka kuweza kutambua dereva anayeendesha anapokuwa barabarani. Pia itamsaidia mmiliki kujua muda gani dereva wake amepumzika na muda gani ameendesha gari lake. Hii ni rahisi kumonita uchovu na mambo mengine. Gari zote ambazo zinapita hapa tunakagua kama dereva ametumia kitufe cha utambuzi, watu wanakiita i-Button. Kitufe hicho kama dereva ametumia na hajasajiliwa, basi tunamsajili hapa hapa, na kama hana kabisa na hajathibitishwa, mamlaka ina hatua zaidi inachukua, kwa maana kwanza inampa elimu. Zoezi letu ni zuri toka tulivyoanza, linakwenda vizuri sana, mwitikio ni mkubwa kwa sababu makosa ni yale yale. Madereva wengi hawatumii licha ya vitufe kuwa navyo. Kwa hiyo kuwa kwetu hapa ni kuwapa elimu juu ya matumizi sahihi ya kifaa cha utambuzi wa huyo dereva. Kwa hiyo sasa hivi mwamko umeongezeka kwa madereva wote, sasa hivi wanaleta gari wenyewe, wanahitaji kufungiwa kama mnavyoona nyuma yangu. Kuna gari kadhaa madereva wamezileta wenyewe, hazina mfumo na ziko barabarani. Kwa tunachofanya, inafungwa, tunawaomba radhi abiria, inafungwa kwa usalama wao ili kuweza kumtambua dereva ambaye yuko barabarani. Hii ni kwa mujibu wa kanuni za uthibitishaji wa madereva na usajili wa wahudumu. Namba 9 kifungu kidogo cha pili inamtaka dereva yoyote ambaye anaendesha magari ya abiria kibiashara wawe na kifaa maalum cha utambuzi. Kwa hiyo zoezi hili liko rasmi. Tuwaombe madereva wote, especially special hire, wanatakiwa waweze kutumia kifaa cha utambuzi. Kama dereva kokote ulipo Tanzania bara na unahitaji kifaa cha utambuzi, tukuombe ufike ofisi zetu za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA zilizopo mkoani kwako. Kokote wilayani tunazo ofisi. Kwa hiyo angalia karibu wapi, nenda ofisini, utapewa ushirikiano kwa kupewa kifaa cha utambuzi na pamoja kupata elimu juu ya kifaa cha utambuzi.
Kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja.
Mtazamaji, na hivi sasa tunaingia katika kipengele chako pendwa kabisa cha swali la wiki, na swali la wiki iliyopita lilikuwa linasomeka kama ifuatavyo. Tulisema, tuambie mfumo tumizi wa LATRA, yani LATRA app unapatikanaje, na pia tuambie kazi mbili tu za mfumo huo. Na kwa bahati mbaya mtazamaji, hadi tunarekodi kipindi hiki hatukupata mshindi wa swali lililopita, na majibu yake ni haya yafuatayo. Mfumo tumizi wa LATRA, yani LATRA app, unapatikana kwa simu zote zenye mfumo wa Android, ambapo unaenda pale kwenye application ya Play Store. Ukifika unaandika maneno yafuatayo. Utaandika LATRA app na kisha utaona pale inafunguka. Baada ya kuona basi, mtazamaji, bofya ili uweze kuipakua, lakini vile vile uweze kuhifadhi katika simu janja yako tayari kwa matumizi. Na kazi mbili za mfumo tumizi wa LATRA ama LATRA app ni hizi zifuatazo.
Mosi, inamsaidia msafirishaji kuweza kufahamu uhai wa leseni yake, na vile vile inamsaidia mwananchi ama abiria kuweza kufahamu nauli zilizoidhinishwa na serikali kupitia LATRA. Nauli hizo mtazamaji ni nauli za mabasi ya masafa marefu pamoja nauli za mabasi ya mijini. Haya mtazamaji, hivi sasa tuende katika swali la wiki hii ambapo linasomeka kama ifuatavyo. Tuambie maana ya kitufe cha utambuzi wa dereva yani i-Button, na pia tuambie faida mbili tu ya kitufe hiki.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA,
Mtazamaji, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hotuba yake ya mwisho wa mwaka 2024 alionyesha masikitiko yake makubwa kabisa uwapo wa ajali hizi za barabarani ambazo kiukweli zimekuwa zikigharimu maisha ya Watanzania wengi wasiokuwa na hatia. Je, uwepo wa hizi ama uwapo wa hiki kitufe cha utambuzi wa dereva ama i-Button unaenda kumfuta mama machozi kwa kiasi gani?
Rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kweli amesononeshwa sana na vitendo vya watu wasio na hatia kupoteza maisha yao. Kama mamlaka tutachukua hatua mbalimbali, sio kwamba tutaishia kwenye i-Button. Kwanza tutahakikisha kama hii ni i-Button, tunahakikisha kwamba madereva wote wanaitumia kikamilifu, na tutafanya juhudi zote katika maeneo yote, itakuwa ni agenda yetu katika kaguzi zote ambazo tunafanya. Katika kaguzi zetu kitu cha kwanza kitakuwa ni kuangalia i-Button ili tuweze kubaini taarifa za madereva wanaofanya. Aidha tutafanya juhudi pamoja na wenzetu wa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, kufanya mambo ambayo tunaweza tukafanya kwa pamoja ili kuimarisha matokeo baina ya taasisi zote mbili, kwani LATRA pamoja na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani zinapofanya kazi kwa pamoja, manufaa yanayopatikana ni makubwa zaidi kuliko taarifa hizi zikifanya taasisi moja peke yake.
Mtazamaji, tafiti zinaonyesha kwamba ajali nyingi za barabarani zinasababishwa na makosa ya kibinadamu. Sasa serikali inafanya jitihada kubwa sana katika kuhakikisha kwamba swala hili la ajali linakuwa historia hapa nchini. Na moja jitihada hiyo ni pamoja na kuhakikisha kuna matumizi sahihi ya kitufe cha utambuzi wa dereva yani i-Button. Hivyo madereva wote mnapaswa kutumia kitufe hiki kama inavyotakikana ili swala hili la ajali libaki kuwa historia. Na kufikia hapa mtazamaji, kipindi hiki cha usafiri na maendeleo kwa siku hii ya leo ndio kimetia nanga. Nikusihi tu mtazamaji uweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unayoiona katika runinga yako hapo chini. Na kipekee mtazamaji, nishukuru timu nzima iliyohusika na maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA. Hadi wakati mwingine, kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi murwa kabisa wa kipindi kinachofuata. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni www.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi endelee.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA,